Maana watu wa nyumbani kwetu sisi mtoto wanaita mtoto, na Wapemba hivyo hivyo. Mtoto mdogo. Nilikwenda Pemba na rafiki yangu Sheikh Omar Bashir, tukafanya muhadhara. Sasa mimi nikawashambulia wachawi, wakasema wanionyeshe fani kidogo Kengeja huko. Sehemu moja inaitwa Likoni na sehemu nyingine inaitwa Kuukuu. Basi saa 8 za usiku wakaniletea chuma bwana, kiumbe kama mtu lakini kina mguu mmoja, ana ndevu, kaja katika sura ya Mwarabu, kiumbe mkubwa, urefu wake kama hii nguzo ya msikiti. Anakuja shekhe. Ah! Mimi niko macho, nikaona hiki kizaazaa, nikastahimili kwanza. Mimi nimelala, niko macho, nikajikuta niko macho na jamaa ndo anakuja cha cha, anakuja bwana. Nilishindwa kustahimili, nikasema Allahu Akbar. Rafiki yangu tunalala pamoja, Sheikh Omar Bashir kalala hapo, mimi hapo, kitanda chake hicho, mimi changu hiki. Akaniuliza, vipi, kuna nini bwana? Nikamwambia tutaongea asubuhi. Maana mimi namjua yeye mwoga kuliko mimi. Ningemwambia pale ingekuwa kizaazaa. Maana hata tukipanda boti tukienda Pemba, tukifika Nungwi kama kuna mawimbi, mimi namsogelea. Unajua alikuwa rafiki yangu sana, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema. Namsogelea namwambia wa inna nughriquhum. Mungu anasema katika sura Yasini, tukitaka tutawazamisha. Basi anaambia wewe bwege nini? Kwani katika Qur'ani hakuna aya nyingine ila hiyo tu? Kijasho kinamtoka. Mwenyezi Mungu amweke mahali pema Allah. Na mimi ndo nazidisha kuzisoma zile aya zile za hatari hatari. Si nishamjua udhaifu wake. Siku nyingine nisukume kabisa. Mtoto bwege sana, bwege. Basi nikasoma Ayatul Kursi mara 313. Hakuja tena yule jamaa. Mpaka nikachelewa kuswali alfajiri, nimeenda kuswali, naingia msikitini ni saa 1 kasoro. Salatul fajiri nimechelewa kwa sababu ya kizaazaa hicho. Basi nikawa nawasikia wanasema shehe mwenyewe ni mtoto mdogo tu, lakini antisha kweli kweli. Yani mimi natisha, sitishi chochote. Ayatul Kursi tu hizo ndo zinawatisha wao. Wewe ukisikia saifu min suyufillah, upanga katika mapanga ya Mwenyezi Mungu ni Ayatul Kursi. Ukiisoma ile wachawi wanashika adabu yao. Ukiisoma ile majini wabaya wanashika adabu yao. Ayatul Kursi ndo kiboko ya wanga. Mimi kwenye wanga sehemu yote naipiga hivi, wala sipati tabu. Hata huku Mkola huku Mkola huku. Mkola unakujua we mzee, Mkola wewe unakujua. Sikisiju karibu ya Magawa. Mkola. Nilikwenda Mkola mimi, nikawashambulia wachawi. Sasa nimekaa kwenye gogo la mnazi hivi napumzika. Pale pale niliponyanyuka mimi limetokea joka kama paja, watu wanaangukiana bwana. Nikaenda nikachukua tena microphone, nikaambia wanga, msiwasumbue watu wengine, nilosema wachawi hawana akili mimi. Basi nikawasikia wazee wengine wanasema yule asubuhi afiki yule, eti mimi sifiki asubuhi, nitakufilia mbali yani. Yaani wachawi wa kule wana uwezo wa kumuua mtu mara moja. Mimi nikapiga Ayatul Kursi zangu nikapumzika. Alfajiri mimi ndo nikaswalisha. Alafu nikamwambia nimefika asubuhi. Kimya, wanga wote kimya. Wakawa wanasema mtoto kakomaa huyo, kakomaa. Yaani mimi nimekomaa. Sijakomaa chochote, wakati huo hata miaka 40 sijafika. Si afadhali sasa hivi ungesema nimekomaa, maana nina miaka mingi kidogo.
Hatari sana. Kwa hiyo watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu atuongoze katika yale ambayo anayoyapenda na kuyaridhia, kwa sababu sisi hatuna nguvu ya kuweza kufanya mema isipokuwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, wala hatuna hila ya kuweza kuyaepuka maovu isipokuwa kwa huruma ya Mwenyezi Mungu.